Ndizi ni chakula kinachotumiwa sana huku kwetu, sio tu kwa kuziivisha au kuzioka, bali pia kwa kuongeza dhamana. Je, ulijua jinsi ya kupata mbegu kwa ajili ya upanzi wa ndizi? Basi karibu tukufunze mbinu hii ya tissue culture.
Unapozitazama ndizi hizi, japo kwa umbali zinavutia na huenda ukatamani kuzila. Lakini je, unajua jinsi mbegu yake hupatikana? Katika maabara haya ya JKUAT kitengo hiki cha Biotech, wao hufanya utafiti wa ndizi na mimea mingine.
Nitaanzia ndani kidogo. Kwanza kabisa tunaingia kwa shamba, anaweza ingia kwa shamba ya mkulima ama shamba letu ambalo tuko nalo hapa JKUAT. Unaangalia mmea ambao ama tunaita mother plant ambayo iko sawa, haina magonjwa na pia ina produce vizuri. So kutoka kwa ile mother plant tunaweza tafuta ile mmea ambayo tunaziita suckers ama zile mche zinatoka huku kando kando, ile ambayo tunaita sword sucker. Hiyo ndio tunang'oa na tunatoa kitu inaitwa sucker. Kutoka kwa hiyo tunakuja tunaitengeneza vizuri na tunatoa tissue. Sasa kwa ile tissue ni sehemu ndogo ya the root system na part ya shoot. Tukishatoa hiyo tunaifanyia kitu inaitwa service sterilization. Hiyo ni kama tu kuifanyia usafi.
Kisha baada ya kusafishwa na maji kwa dakika 30 hivi, huingizwa ndani ya chumba hiki kiitwacho laminar flow chamber ili usafi zaidi kwa kutumia visu huanza. Lakini hakikisha pia nawe mikono yako ni safi. Umevaa barakoa na usiguse uso wako hadi kazi ikamilike.
Na tunapoifanyia usafi, hiyo usafi tunaifanyia kwa lab. Kitu ya kwanza kabisa tunaifanyia usafi na maji ya mfereji kama dakika ya 30 hivi. Alafu sasa tunaipatia vitu zingine za kusafisha ili tuondoe wadudu ambao wanaweza kuwa kwa ile mmea ama ile tissue. Na baadaye tunaiweka mahali panaitwa media. Ukiangalia kwa hii chupa kuna kitu iko hapa chini, haionekani vizuri kwa sababu iko clear sana, lakini iko hapa. So hii media ni mchanganyiko tu wa kemikali ambazo zinapatikana kwa mchanga. So tunaweza ita kwa kimombo artificial soil. So iko na micronutrients na macronutrients, kila kitu ambacho mmea na specifically banana ama ndizi inahitaji kutoa kuproduce vizuri.
Kwa mfano, ndizi hii aina ya Chinese Dwarf, kutoka kwa tishu moja uliokata unaweza pata tishu zingine kama 2000. Kivipi?
Kwa mmea kama Chinese Dwarf, kutoka kwa katishu kamoja kama haka naweza pata tu tissues kama 2000, kuanzia 400 mpaka 2000 depending na ile mmea variety unatumia. So kama Chinese Dwarf ina multiply vizuri sana, so hiyo unaweza pata hata 2000. Na tena kama we umekolea katika hii kazi, inamaanisha ukikata kuna vile unakata zinatoa mingi. So ikishafika hiyo namba yenye nahitaji, naibadilishia chakula tu kidogo, naipatia kitu inaitwa auxin ama hormone inaitwa auxin. Kwa hii media ya kwanza, hii steps zingine zote nimetumia cytokinin, lakini hapa ninatumia auxin. Auxin itasaidia huu mmea kutoa mizizi na pia itarefuka. Sasa ukiangalia kwa hii chupa utaona kweli hii inakaa ndizi, haikai kama utu twingine ambacho unaweza fikiria tu ni maua. Lakini sasa hii haina mizizi na haijarefuka kwa sababu ya hiyo auxin, cytokinin. Lakini hii tukishaipatia hiyo auxin, na tunaita exogenous auxin, inaisaidia inarefuka na inatoa mizizi. Kwa kawaida mmea inakuanga na hizo hormones, kwa hivyo si eti ni kitu geni tumeintroduce. So tunaipatia tu, tunasema kwa ile kiwango ambayo inafaa.
Katika vikebe hivi vya kukuza mbegu, mara ya kwanza unapokata tishu yako, usirundikize zikiwa nyingi humu ndani. Mbali na kuzipa nafasi ya ukuzi, kuna sababu nyingi za maana.
Kwa stage ya kwanza kabisa, nikitoka kwa shamba, ninaiweka kwa chupa yake yake, kakiwa peke yake. Ya muhimu kufanya hivyo ni kwa sababu huo mmea umezoea maisha ya nje, mchanga ni nyingi, nutrients ni mingi. Pia inaweza kuwa iko na, wakati nilikuwa nafanya usafi, kuna mdudu alibaki. So nikiweka zikiwa mbili, moja itaharibu ingine. So naipatia peke yake. Nikishamaliza ile mwezi nilisema, wiki 3 mpaka wiki 4, nitaigawanyisha mara mbili. Ndivyo sasa ninaanza bado imezoea, bado haijazoea vizuri maisha ya huku ndani, na bado na pia najaribu ku reduce ama kupunguza ile rate ya contamination. Inaweza kuwa na mdudu bado wako pale, najaribu kupunguza. Lakini tena sasa ikipita hii stage, sasa inaweza ingia sita sita, kwa sababu hii chupa inaweza beba 6. Nikiwa na chupa kubwa kuliko hii, naweza ongezea, sio lazima zikuwe 6. Lakini hii chupa yetu hii ya jamja inatoshea 6. So hiyo ita multiply vizuri na itaweza kujaa kwa chupa. Lakini nikiwa na zile bakuli zingine kubwa, kuna zingine tunaziita magenta jars, unaweza mpaka 25. Lakini tena iko na disadvantage. Kamoja kakigonjeka, loss yako itakuwa juu. So sisi tuna prefer kutumia hizi. Loss yako kamoja kakigonjeka, unajua hiyo yote inakuwa waste. Lakini tena tukifika hii stage hii ya mwisho, hatuweki 6, tunaweka 10, kwa sababu hapa hakuna multiplication inafanyika, hazi multiply, ni kurefuka tu na kutoa mizizi. So tunaweza weka 10, zitarefuka tu, alafu tutaenda tutoe. Hii haihitaji space ya kumultiply.
Baadaye tutaviweka vile vikebe kwa chumba cha ukuzi tukisubiri zitoe vitagaa kadhaa, kisha turudie kukata tena hadi turidhike na kiwango cha mbegu umepata.
Takaa tutaipeleka mahali kwingine, tukishaiweka hapa tutaipeleka mahali kunaitwa growth chamber, ambapo ikikaa hapo kwa wiki 3 mpaka 4 itaanza kunipatia vitu zingine tunaita suckers ama shoots. So ikishanipea hizo shoots nitagawanyisha, nikiwa tu huku ndani nitazitoa huko growth chamber nizilete hapa ndani, nigawanyisha na hizi visu zinaitwa surgical blades na forceps ambazo ziko sterile, na tunahakikisha sterility kwa kutumia hiki chombo. Hiki chombo kinaitwa bead sterilizer. Inaweza panda temperature, inaweza panda ikafika 250 degrees Celsius kuhakikisha hakuna mdudu anaweza kuwa hapo ama mea. So baada ya wiki kama 3 mpaka 4 utapata mmea wangu umeanza kutoa shoots kama huu mmea. Hii sasa ni stage ambayo tunaita multiplication stage. So ikishatoa hizi shoots tena nitakuja baada ya mwezi moja nitoe, nikiwa hapa ndani ni separate hizi shoots zote, nikiweka sita sita kama hii, naweka sita sita kwa kila chupa. So na nitakaa nikirudia hiyo step. Natoa ikifika hii stage tena natoa tena naweka kwa media fresh mpaka inifikishe ile step, ile mimea ambayo nahitaji.
Chumba chenyewe huwa tofauti kidogo na pahali pale pa kwanza, yani laminar flow chamber, pale pa usafi na kukatakata.
Tunapaita growth chamber ama mahali pa kuziweka ili ziweze kukua. Temperature ya mahali hapa tumeiweka 27 plus or minus 2, na pia light tunahakikisha kuna light ambayo tunaita 16 hours light na 8 hours dark, that is a photo period ambayo banana na mimea mingi inapenda hiyo.
So tukishamaliza kufanya hiyo tulikuwa tunafanya inaitwa subculture, tunaingisha mmea hapa, tunazipanga kwa hizi benches, alafu tunaipatia sasa hiyo temperature na hiyo light.
Mimea huhitaji kiwango fulani cha mwanga na hali joto katika ukuzi wake. Ndio maana chumba hiki kina hivyo vifaa na mazingira kama tu pale nje.
Mimea hupenda kiwango fulani ya mwangaza, na ndio ninaita photo period. Kila mmea iko na yake. Kwa banana inapenda 18 hours, 16 hours light, 8 hours dark.
Kutoka kwa hatua ya kwanza hadi ifike kwenda kwa greenhouse huchukua kati ya miezi 5 hadi 7 ikitegemea unataka kiwango gani cha mbegu na mmea mwenyewe ukoje.
Depending na unataka kiwango gani ama mmea ina behave aje. Kama unaona kabisa imeacha kumultiply, unaweza iachisha ama uipatie kwa hiyo stage ingine ya rooting, unaweza ipatia ikiwa miezi 5. So hiyo ni miezi at most 7 months, alafu sasa twende nursery, zikolee, zikomae, ama tuseme kitu ingine inaitwa hardening. Zikikuwa hardened, sasa tunaweza ipeleka kwa greenhouse na baadaye tunapatia wakulima wanaenda wanapanda kwa shamba.
Iwapo mkulima atachukua mmea na kupanda baada ya kutoka kwa greenhouse, basi uwe na uhakika utamea na kukua, kwa sababu mmea wa ndizi uko na ari na nguvu nyingi za kukua, na tena baada ya kusafishwa, wadudu na magonjwa yametolewa.
Tuko na uhakika ya utamea kwa sababu number one, mmea wa banana unakuanga na a lot of vigor ama iko na ile nguvu, uchangamfu wa kukua. Na tena hii process yenye tumepitia, tumeipitia ili tuweze kuondoa wadudu na ugonjwa ambao unaweza kuwa kwa ule mmea. Na si kumaanisha kuna kitu ingine tumeongezea kwa ule mmea. So mkulima akichukua mmea wetu unakuanga safi, hauna magonjwa, hauna wadudu, lakini akienda apande mahali kuna wadudu, itaenda na ipata wadudu kwa sababu hatujafanya kitu inaitwa modification. Hatujafanya genetic modification yoyote.
Changamoto kubwa katika kazi hii ya tissue culture ya ndizi ni kupata chombo hiki cha laminar flow chambers na chumba cha ukuzi, kwani viko ghali kidogo.
Ningetaka kusema ya kuwa changamoto, number one, ukiangalia unaona tunahitaji equipments like air conditioner kufanyia kazi, kuna hizo laminar flow hood, kuna autoclaves na distillers. Hizo zinagharimu pesa mingi kuanzia, na pia inahitaji skill, mtu ambaye anafahamu unafanya nini, kwa nini unafanya hivyo, unakata aje, si kukata tu, kuna vile unakata, kuna sehemu za kukata ili usikate mahali mmea inatolea ama inatoa hizo shoots.
Lakini faida nazo ni nyingi sana.
Advantages ama umuhimu wa mandizi wa tissue culture uko juu sana. Number one, nimekuambia unakupatia mmea ambao hauna wadudu, hauna magonjwa. Na hiyo inasababisha huo mmea utakuwa kwa wakati mfupi sana. Kwa mwaka mmoja utakuwa una harvest. Na ile ndizi una harvest si kama ile ya kawaida, hii ni kubwa. Nikichukua kama ndizi kama Chinese ambayo ukipanda tu kawaida hata unaweza pata kilo 10, ukitumia tissue culture unaweza pata mpaka 60 kilograms. Ukichukua mmea kama variety kama Grand 9 Williams Hybrid na Giant Cavendish, instead ya kukupatia kilo kama 50 unaweza pata mpaka 90 kgs. Pia variety hiyo ya fia ambayo ni ya unaweza pika ama ukaripen, hiyo unaweza enda mpaka 160 kilograms. So advantage za tissue culture ziko juu sana.